Hello, bonjour. Basi ni mara nyingine tena leo ninakuja tena mbele zenu. Mimi mkurugenzi wa Teta New Brand kwa ajili ya promoti bidhaa zangu. Kama nilivyosema, hii inaitwa Teta New Brand, yani kirefu chake Tecla Tailoring and Handcrafting. Handcraft ina maana kwamba kuna kazi ya mikono ndani yake. Kazi zote hizo ninazifanya mimi kwa mikono yangu hii. Kama nilivyosema, mimi ni malkia wa juhudi, mwenye mikono salama, mikono kazi, mikono iliyozoea kujihangaisha na kuchakalika. Basi leo je, nawaletea nini? Leo ninawaletea tukio zima la usukaji wa ukili. Mimi pia naweza kusuka ukili. Kama nilivyosema, naweza kazi nyingi za kazi za mikono ikiwepo na kusuka ukili. Mamangu alinifundisha mimi kusuka ukili. Kwa hiyo ninaweza kusuka ukili kama unavyoweza kuona hapa, nikiwa nasuka ukili. Ninaweza kusuka ukili, na unajua zao la ukili linazalisha vitu vingi. Ukili unazalisha mkeka, ukili unazalisha vikapu, ukili unaweza ukazalisha hata vipochi vizuri sana. Kwa hiyo mimi kazi zote hizi ninazifanya hapa kiwandani kwangu, Kibaha Misugusugu. Ninasuka ukili vizuri sana kwa matumizi mbalimbali ya kazi zangu za mikono. Kupitia ukili huwa natengeneza vipochi vizuri sana. Kupitia ukili natengeneza mikeka. Kupitia ukili natengeneza vikapu. Kupitia ukili natengeneza hata vitu baadhi ambavyo vinaambatana na mavazi ya kitambaa. Kama nilivyosema, mimi ni mbunifu. Mimi ni mbunifu wa kazi mbalimbali za mikono ikiwemo na kazi kama hii ya ukindu. Hivi vitu vinatokana na zao la ukindu. Kwa hiyo mimi ninaweza kabisa kazi hii ya kusuka ukili ambayo mama yangu alinifundisha. Mama yangu alinifundisha. Ukili unasukwa katika njia mbalimbali. Kuna ukili unaweza kuusuka katika njia mbili. Kuna ukili ambao unakuwa mpana kidogo wa njia tatu, na kuna ukili ambao unaweza ukausuka katika njia nne. Na kili zote hizi unaweza ukazisuka katika hali ya kawaida ukiwa mweupe au ukiwa umechemshwa na rangi. Na baada ya kusuka kinakuwa ni kitu fulani kirefu sana ambacho baadaye sasa unaangalia unakitumia kwa matumizi gani, kama ni mkeka au kama ni nini. Ukishasuka ukili kama huu, baadaye unakuwa unauvingilisha, inakuwa ngata kama hii. Unaona? Inakuwa ni kitu kirefu ambayo ni ngata. Kupitia hii sasa baadaye unaenda kuchemsha katika rangi. Ukishachemsha katika rangi, unakuwa unapata kili ambazo zimechemshwa kwenye rangi kama hivi, unaona? Zinakuwa katika rangi mbalimbali. Basi kazi zote hizi ninazifanya mimi mwenyewe hapa hapa kiwandani kwangu Teta New Brand. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana na mimi kwa mawasiliano haya hapa. Hapa utapata mitandao yangu mingine ya kijamii. Hapa utapata namba zangu za simu. Utapata namba zangu za simu na utapata kuona email yangu. Kama unataka kuingia kwenye email kuwasiliana na mimi, unaweza ukaingia kwenye email, na unaweza pia ukaingia katika YouTube channel yangu kwa jina hilo hapo, na ukagoogle ukasearch, na ukaingia zaidi kwenye DM ya YouTube channel yangu, tukazidi kuongea zaidi kuhusu masuala yote ya kibiashara. Kama nilivyosema, mimi ni mwanamke ambaye mikono yangu ni mikono kazi, mikono salama, mikono iliyokwisha jitambua siku nyingi, mikono ya malkia wa juhudi. Basi kwa ratiba hii ya leo ya kuweza kuonyesha wewe kazi ya ukili, Video inayokuja utaweza kuona matumizi mbalimbali ya ukili ambayo ninayafanyia kazi. Jamani, asante sana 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 sana, ninawapenda sana. Kama nilivyosema, katika mwaka huu wa 2020 nataka nije kivitendo zaidi. Sitaki kuwa mtu wa kuongea sana. Unajua, mtu anapoona vitu kwa vitendo anaamini ya kwamba kweli unafanya. Jamani, ninawapenda sana sana sana. Karibuni sana katika workshop yangu hii hapa Kibaha Misugusugu, karibu kabisa na Checkpoint. Jamani, asante sana tena, ninawapenda sana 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 sana. Mwah, mwah, mwah. Bye bye.